Bora, of course mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. And of course mtaa umewaka na tunakiwasha kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania, na hapa tulipo ni wilaya ya Bahi, kata ya Mayamaya, lakini kijiji kinaitwa Zamahero. Hapa tulipo ni sehemu ambayo mfanyabiashara mkubwa sana kutoka Tanzania, wengi wanamfahamu kama Dr. Manguruwe, amekuja kuweka mradi wake hapa na anafuga nguruwe. Watu wengi sana tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi kama timu ya Manara TV hatukuwa tumefika huku, so tumeamua kufika huku kujionea kile ambacho anakifanya. Mimi binafsi bado sijakutana naye, lakini hata huko ndani hatujui kuna kitu gani ambacho kinaendelea. SSB The Graphics ndio mtu ambaye anafanya tunaonekana poa sana. So wewe kama mtazamaji wa Manara TV, twende tukaangalie huko ndani kuna vitu gani, kwa sababu sisi pia tunatamani kuona vitu ambavyo vinaendelea huko ndani. Manara TV mambo ni mengi sana. Nikukumbushe tu tutakuwa Dodoma kwa muda mrefu kidogo na vitu vingi ambavyo pia vitakuwa vinaendelea mitaani tutakuwa tunakuletea. So twende kwanza ndani tukaone kuna nini, alafu vitu vingine tutakujuza baadaye. Twenzetu. So tunaingia ndani, tunataka tuone kwanza dokta yupo, kwa sababu tumemsurprise, hatujui imekuwaje. Ah, brother, inakuwaje? Kama kaa. Mambo anasemaje?
Poa, karibu.
Unyama. Eh bwana, huyu jamaa kwanza ni mwananchi. Ni mwananchi tumekutana naye hapa. Unaitwa nani mwanangu?
Ah, naitwa Shija.
Shija.
Eh,
Eh bwana, mwananchi wewe. Ni mwananchi au umevaa tu hii?
mimi ni mwananchi damu damu. Niambie vikosi nikutajie.
Okay. Ah, namba 8 nani pale Yanga?
Namba 8 Aucho.
Namba 2.
Namba 2.
Ah, ya. Eh bwana, fresh bwana, tumemkuta dokta.
Yupo dokta.
Ah, ah. Eh. Dokta mkubwa.
Habari wazee, habari ya Dar es Salaam.
Safi bwana, mambo anasemaje? Ah, Dar es Salaam ni safi bwana. Mambo anasemaje?
Ah, karibu ni Dodoma.
Uko vizuri?
Karibu ni Dodoma.
Bwana, tumekuja kwanza huko mtaani, kila mmoja story ni za kwako tu. Mbona unaonekana jambo kama umelipania sana?
Ah, sasa ukiangalia hii, ukiangalia hii, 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 hii.
Hmm? Eh.
Ukiangalia mabanda hapa, mimi ndio mwenye hichi kijiji.
Okay.
Sasa kama mimi ndio mwenye hichi kijiji, kama nimejenga banda la zaidi ya bilioni 2 na milioni 400, ambayo ni tungesema tujenge, nijenge ni nyumba pale Mbezi, nadhani watu wote wangeshangaa.
Mm. Okay. Mm.
Hiki ni chakula cha nguruwe ambacho nimekitoa pale Livingstone, Zambia.
Okay. Mm.
Ni chakula ambacho ni kizuri, kina madini ya chuma.
Mm. Hichi ni chakula gani sasa? Ni pumba au ni nini hizi?
Ni chakula cha nguruwe ambacho ni siri yetu, lakini kina madini ya chuma, lakini pia au ferasi, lakini pia kuna zinki ya kutosha na calcium ya kutosha, lakini protini ni 80%.
Okay. Mm. Mm.
Ndio maana nikikuonyesha nguruwe wetu utakutana na nguruwe ambao ni wazuri wazuri kweli kweli.
Okay.
Kama unavyoona hapa nguruwe na vitoto vingi sana.
Mm.
Kuna vingine vimeenda kuzurura huko mtaani, sababu jua watoto wakiwa wadogo wanakuwa watundu watundu.
Mm. Okay.
Watoto wa nguruwe ni watundu kama vile sungura.
Okay.
Mimi huwa nafananisha nguruwe na visungura vikiwa vidogo. Unaona?
Okay.
Yeah. Unaona watoto wa nguruwe hawa walivyokuwa wazuri, wana afya nzuri na mabaka.
Kwa mfano hawa ambao wapo sasa hivi wana muda gani mpaka toka wamezaliwa?
Ndio. Hawa hapa na wiki 3.
Wiki 3.
Na baada ya miezi 5 wanakuwa tayari wamepata na mimba kabisa.
Mm.
Natamani tu niwaonyeshe
Ah, ngoja kwanza. Bwana.
huyu hapa ni mama wa kijiji.
Mama kijiji.
Mama wa kijiji kuna huyu hapa, kuna mwingine nitakuonyesha ni mkubwa kweli kweli.
Mm. Bwana mwa gari.
Natamani unaweza kusimamisha? Dogo dogo, ingia kwa haraka haraka.
Kumbe mpaka huyu jamaa ndio mtaalamu zaidi.
Simamisha kwa haraka. Huyu ni mtaalamu sana kwenye umeona?
Oa.
Huyu ni mama wa kijiji, ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli kiasi kwamba kila mtu angetamani tumchinje alafu watu wa Simba waweze kula.
Eh. Mm. Kwa mfano kama huyu hapa ana kama kilo ngapi huyo?
Huyu hapa na kilo 380.
Eh.
Yes. Watoto hawa, ngoja nionyeshe, kuna mama wa taifa mwingine huku.
Haya sasa. Mm. Mm.
Unaona hawa ni hivi ni vigoli ambao vinakaribia kupata mimba, na kama unavyoona wameona watoto ni wazuri sana.
Vigoli. Okay. Mm.
Yaani unajua sisi tunawapa chakula kizuri sana chenye protini ya kutosha sana, ndio maana wanakuwa wazuri sana.
Okay.
Na tabia ya protini ni kukuza.
Okay.
Yes, kwa hiyo nguruwe wote ni wazuri.
Kuna kauli yako ulisema kwamba Simba akiendelea kushinda utawapa kama 10 hivi.
Of course mimi hapa na nguruwe zaidi ya 12,000.
Okay.
Mimi kuwapa nguruwe 10 huwa naona ni sawa na mtu ambaye yuko pale Sinza akampatia kijana shilingi 500. Wala mi nguruwe 10 kwangu ni kama vile nimegusa tu. Hii ni aina nguruwe ambayo hana mafuta.
Hana mafuta.
Huyu nguruwe ukimpeleka Zanzibar, ukamchinja, ukamchoma vizuri, watu wanajua ni nyama ya ng'ombe. Ni nguruwe ambaye inaitwa Duroc.
Okay. Okay.
Ni nguruwe ambayo tunamwekea hereni, ndio maana unaona kuna sikio limetoboka pale. Ni nguruwe anaitwa Duroc, ni nguruwe ambaye ana mafuta machache sana.
Okay.
Nyama yake ni kama nyama ya ng'ombe, alafu ni nguruwe ambaye ni mzito sana. Nitakuonyesha dume moja ambalo lina uzito wa kilo
Oi.
huyu hapa ni mama mwingine wa kijiji.
Mama wa kijiji.
Huyu hapa ni mama wa kijiji. Huyu hapa na mita 3. Kutoka hapo mpaka hapa ni mita 1, mpaka hapa mita 2, mpaka hapa mita 3.
3.
Ni nguruwe pekee ambaye ni mrefu kuliko wote kwa sababu ni aina ya landless. Tuna nguruwe huyu hapa. Huyu hapa.
Okay.
Ni nguruwe ambaye anaitwa Zoo.
Zoo.
Zoo, yani Zuena.
Zuena.
Huyu hanaga mafuta.
Okay.
Ni mnene sana, ni lijike ambalo lenyewe huwa anazaa mpaka watoto 22, lakini haina mafuta mengi kama unavyoona. Huyu hapa jina lake, kama inaruhusiwa kutaja jina lake,
Mbona mkali sana.
msimamishe. Huyu ni nguruwe ambaye anaitwa
Ni dume huyo.
ni dume ambaye anaitwa Puninyo.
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 Okay.
Ni kubwa sana na limeitwa Puninyo baada ya watu kuona watu wakaamua kumpatia jina la Puninyo kwa sababu ni mkubwa sana na kila kitu chake ni kikubwa sana.
Okay.
Yes.
Puninyo huyo. Bwana sasa dokta, tumeangalia wote kwa uzuri.
Sawa.
Sasa watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua hii project ambayo unafanya na jinsi ambavyo inakupatia faida na jinsi ambavyo watu wameipokea.
Ndio. Sana sana niseme kwamba project yangu mimi niseme kwamba mimi nilicho nacho hapa ni mabanda tu. Nguruwe wote sio wa kwangu.
Okay.
Kwa nini nasema ni mabanda tu? Kwa sababu mimi niliangalia fursa nikagundua kwamba Watanzania wengi wanaishi karibu na nyumba za ibada, na sio watu wote na sio nyumba zote za ibada zinasapoti nguruwe. Na mimi ni mtu ambaye naheshimu sana dini, na mimi ni mtu ambaye nimesomea dini na nimesoma katika seminari za dini. Kwa hiyo niliona kama watu wengi wanaishi karibu na nyumba za ibada, na siku hizi kama unavyojua karibia kila sehemu kuna nyumba za ibada. Kama unavyoona siku hizi nyumba za ibada zimekuwa kama utitiri kila maeneo. Lakini pia kuna watu wanaishi uswahilini, kuna watu wanaishi gorofani, kuna watu wanaishi katika maeneo ambayo wako busy, hawana muda wa kufuga nguruwe. Nikaona kwamba nijenge eneo la pamoja ambalo eneo nalitengeneza linakuwa na vyumba 1400. Nimetumia tofali karibia 800,000 kujenga hili banda. Wakati huo kuna mtu ambaye anajenga nyumba ya labda ya tofali 7,000, anapiga kelele sana. Mimi nimetumia takriban tofali 700,000 hapa kujenga hili banda. Sasa kwa hiyo kwa sababu una vyumba 1400, mtu anaweza katoka Dar es Salaam akasema, bwana, mimi nataka unifugie nguruwe 10. Namwambia okay, nguruwe mmoja kumfuga inabidi unipatie shilingi milioni 1. Kwa hiyo nguruwe 10 maana yake ni milioni 10. Sasa tunaingia mkataba wa makubaliano wa huo ufugaji. Sasa mimi nakuwa kama wale wanaochunga ng'ombe kule Mwanza na maeneo mengine, kuna vijana huwa anamchungia mtu ng'ombe, baada ya mwaka mmoja anapewa ng'ombe. Sasa mimi nina utaratibu ambao unaitwa rent to own. Kwa hiyo mimi ni mchunga nguruwe ambaye mimi mwenyewe ni tajiri. Ni sana kama unamwajiri, unaenda kumwajiri mtu akufanyie kazi, alafu huyo mtu ni mtu ambaye anajiweza. Mimi nina mabanda ambayo ni ya kisasa, yana mifumo ya maji ambayo nguruwe anakunywa maji kwa kuminya tu ukutani.
Maji yanaanza kutoka anakunywa. Kwa hiyo mtu akiwa amewekeza shilingi milioni 10 kwangu, mimi namlipa mara tatu ya hiyo fedha ndani ya miezi 6, na tunakuwa na mkataba wa kisheria ambao huo mkataba unakuwa umeandika kabisa kwamba mwekezaji ambaye ni mtu anayeleta hela, yeye amewekeza shilingi milioni 10. Mimi ninakuwa ni mtaalamu. Mtaalamu yeye kazi yake ni kutunza wale nguruwe. Mtaalamu kazi yake ni kutengeneza mabanda. Mtaalamu kazi yake ni kuwapatia madawa, chakula kizuri na kila kitu, lakini pia na soko. Kwa sababu mimi na soko la nguruwe ambalo hata ningesema nifuge nguruwe milioni 10 bado wasingetosha. Kwa sababu nyama ya nguruwe ndio nyama ambayo inaongoza kupendwa duniani na ndio nyama ambayo watu inatengeneza urafiki na udugu, kwa sababu ukienda sehemu yoyote ambao wanauza nyama ya nguruwe utakuta watu wamerundikana mahali hapo.
Okay.
Ndio maana wanakula kwa pamoja. Ndio maana nyama ya nguruwe ikaitwa kitimoto.
Okay.
Kitimoto maana yake ni mtu mmoja, wawili, watatu, watu mpaka 10 au zaidi wanakaa katika sehemu ya pamoja kwenye meza, wanaanza kuongea yao. Sasa kwenye nguruwe wanaanza kula sasa ile nyama ya nguruwe sasa, na wanakuwa marafiki sana.
Yeah.
Na niseme tu kwamba mtu kama uko labda Sinza pale au uko pale Kinondoni, ukitaka upate mwanamke bila kumtongoza ni rahisi sana. Mwambie twende tukale nini mdudu, au mwambie kwamba twende tukale nini kitimoto.
Mm. Mm.
Hata kama ni mwanafunzi wa chuo chochote chochote kile Tanzania, mwambie twende tukale mdudu au twende tukale kitimoto. Mkienda kula kitimoto pale, kinachofuatia pale ni mke wako tayari. Huna haja kumtongoza tena, kwa sababu anaamini wewe ni mtu ambaye unajielewa na wewe unaamini maana ya kutoka out. Sasa mtu akiwekeza shilingi milioni 10, tunampa mara tatu.
Okay.
Mkataba unaandika kabisa pale kwamba umewekeza milioni 10, baada ya miezi 6 tutakulipa milioni 30. Sasa tunawekezaji mpaka mdogo, lakini kuna mtu ambaye anachukua anawekeza mpaka shilingi milioni 1. Mtu akiwekeza shilingi milioni 1, tunaandika kwenye mkataba kwamba atapata shilingi milioni 3. Na kweli ikifika miezi 6 tunampatia shilingi milioni 3. Mtu anakuja na milioni 2, tunamwambia bwana, weka kwenye akaunti yetu ya ambayo iko NBC pale. Akaunti yetu ambayo ni 0 9 01 03 00 00 tena 30 kwa jina la Dr. Manguruwe PLC au Pig Invest. Pig ni nguruwe, Invest maana yake wekeza.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kuwekeza moja kwa moja kwenye namba yetu ya simu ambayo ni 0763 755 755. Sasa mtu akituma tu shilingi milioni 1 kwenye namba ya 0763 755 755, maanake tayari huyu amewekeza, na akiwekeza tunamwandalia mkataba. Tukimwandalia mkataba, tunamtumia mkataba kwa njia ambayo inaitwa CamScan. Then anasaini na sisi tunasaini, tunampa mwanasheria, ana endorse ule mkataba au anautestify ule mkataba, then unakuwa ni mkataba halali. Yule aliyewekeza hela anakuwa na mkataba na ile risiti ya benki ambayo inaitwa bank slip. Kwa hiyo kinachobaki anaandika pia na account number ya kupokelea pesa. Ikifika siku 180 tunampa hela yake. Lakini tuna utaratibu ambao unaitwa Boom Daily. Boom Daily ni utaratibu ambao mtu anawekeza fedha ili apate pesa kila siku. Kama unavyojua, sio Watanzania wote wana pesa za mtaji. Watanzania wengi wanakuwa na pesa za matumizi. Hizo hizo pesa za matumizi ndio inakuwa ni mtaji wao huo huo. Nikimaanisha kwamba mtu ukipita maeneo mbalimbali, Kiboroloni kule Moshi, Majengo kule Arusha, Dar es Salaam kule Mbagala na maeneo mengine, mtu anakuwa na mtaji labda wa shilingi milioni 1, anafungua kaduka hako hako Hela kusomeshea mtoto anachukua kwenye kaduka. Hela unga anachukua kwenye kaduka. Akitaka hela kwenda mjini anachukua kwenye kaduka. Akitaka hela yoyote anachukua kwenye kaduka. Kwa hiyo tukagundua kwamba okay, kumbe Watanzania wengi hawana mtaji, ila wana hela ya matumizi ambayo hiyo hiyo ndio ambayo wanaitumia kama mtaji. Kwa hiyo watu hawana hela separate kwamba kuna hela kwa ajili ya safari, kuna hela kwa ajili ya nini na nini, chakula, kila kitu. Hapana, hawana budget. Kwa hiyo mtu anawekeza milioni 1, tunaanza sasa kumpatia bonus sasa ya uwekezaji au marudufu, au tunaanza kumpatia mafao ya uwekezaji. Tunaanza kumuingizia shilingi 10,000 kila siku, 10,000 kila siku. Tunakuwa na kitu tunaita payroll. Kwa hiyo waliowekeza tarehe 10 wote wanakuwa wanaingiziwa pesa shilingi 10,000 10,000 kila siku, kila siku hela zinakuwa zinadondoka kwenye akaunti yao au kwenye simu yao, kwa sababu ule mfumo unaitwa Boom Daily. Boom Daily au rent to own, yani kwamba wekeza kwetu ili uwekezaji wako tuweze kuumiliki. Hata hivyo asilimia 80 ya nguruwe sasa hivi wamekuwa ni wa kwetu. Kwa nini? Waliokuwa wamewekeza wote tumewalipa pesa zao za kila siku 10,000 10,000 kwa kila nguruwe. Ukifuga nguruwe 10 maana yake tunakulipa 100,000 kila siku. Ukiwekeza nguruwe 20 maana yake tunakulipa 200,000 kila siku. Ukiwekeza nguruwe wawili tunakulipa 20,000 kila siku. Ndio maana tukaita Boom Daily au rent to own. Rent maana yake azimisha au azima. Own maana yake miliki. Maana yake unaona kama hii rungu ya nguruwe hii. Maana yake tuwashumu hii rungu haikuwa ya kwangu. Ila hii rungu thamani yake labda ni shilingi milioni 1, 1,800,000. Mimi nataka nilipe ndani ya miezi 6. Kwa maana yake nitampa aliyenipatia rungu hii, nitampa shilingi 10,000 kila siku. Miezi 6 sina siku 180. Nampa 10,000 kila siku, 10,000 kila siku, 10,000 kila siku. Zikipita siku 180, hii rungu au hii fimbo sasa yenye hii picha ya nguruwe inakuwa ni ya kwangu kuanzia hapo baada ya mimi kumaliza makubaliano ya kumlipa ile kodi ya kila siku. Sasa kuna watu ambao wako Dar es Salaam, kuna watu ambao wako dunia nzima. Tuna namba ya simu ambayo ni special kabisa ambao mtu anaweza akatutafuta na akaweza kuwekeza. Namba ambayo ni nyepesi sana ambayo ni 0623 200 100.
Okay.
0623 200 100. Ila kwenye Instagram ndio wanatupata kwa njia ya @Dr. Manguruwe, au akitaka page ya mradi mzima anaandika neno @Dr. Manguruwe Project, na Dr. Manguruwe ni Dr. Manguruwe Project, alafu zote inakuwa ni herufi ndogo. Akitaka kwenye YouTube aone kazi zetu, anaenda sehemu anaandika neno Dr. Manguruwe. Lakini hapa kwenye shamba letu sisi tuna aina hizi za nguruwe. Tuna nguruwe ambaye inaitwa large white. Large maana yake nene. Kwa hiyo tuna manguruwe ambao ni manene sana, kama uliona limoja tumeliita mama la kijiji. Lakini pia tuna nguruwe ambaye anaitwa Landrace. Landrace linakuwa ni lirefu karibia fimbo hizi tatu. Kwa hiyo unalipima kwa marefu kama unavyojua maana ya landrace, landscape whatever ni katika marefu. Kama ni karatasi unaandika katika marefu. Lakini pia tuna nguruwe ambaye anaitwa Duroc. Duroc ni nguruwe ambayo sasa hivi tunaita ni nguruwe wa dunia. Na kwa nini nasema nguruwe wa dunia? Ni nguruwe ambaye ukimpikia mtu hawezi kugundua kwamba ni nyama ya nguruwe. Kwa nini? Mafuta kiduchu. Yaani nguruwe ana mafuta kidogo, utafikiri nyama ya ng'ombe. Na hiyo nguruwe ni mzito, Ni mzito, ni mzito, ni mzito sana. Ndio maana hapa kuna nguruwe ambayo nimekuambia anaitwa Puninyo, yeye ana kilo 1400. Of course Puninyo kuna neno tumeficha hapo katikati, lakini kwa ajili ya kuficha anaitwa Puninyo. Ila watu wengi wenye comment huwa wanaonyesha baada ya kuona maumbile yake jinsi yalivyo, huwa wanamtaja kwa jina la hilo la Puninyo.
Ninyo.
Ehe. Sasa namba ya simu ambayo mtu anaweza akaitumia akitaka kuwasiliana na mimi direct. Kuna watu ambao wanatamani kuwasiliana na mimi kama Dr. Manguruwe, lakini niseme tu ni wale ambao nawahitaji mimi, ambao wanataka wawe partners. Partner manake ni mtu ambaye anataka huu mradi wangu wa nguruwe yeye awe ni sehemu, sio mwekezaji, sio mteja, ila anataka awe pamoja na mimi. Huyo mtu anaweza kaleta mali alionayo, sio lazima iwe pesa. Anaweza kawa na kenta. Sisi kenta tutaitumia kubebea nini? Chakula cha nguruwe kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na dunia. Mtu anaweza kaleta fuso, mtu anaweza kaleta tandem, mtu anaweza kaleta magari, matruck na manini manini, ili sisi hiyo tuingie na wewe mkataba wa miaka 5, tuende kulipa hela kidogo kidogo upate faida kubwa sana. Kwa mfano mtu analeta juzi, mtu ameleta fuso la milioni 120. Sisi tumekubaliana naye kwamba ndani ya miaka 5 tutamlipa shilingi milioni 500. Hii tumlipa shilingi milioni 500, maana yake ni kwamba kila mwezi tunamuingizia takriban shilingi milioni 8 na laki ngapi? Na laki 6. Kwa kila mwezi tunamuingizia milioni 8 na laki 6 kila mwezi, kila mwezi kwa muda wa miaka 5. Sasa kuna mtu ameleta kilikuu, vigari vile vidogo vidogo vya kubebea nyama ya nguruwe. Hata hivyo tunaanza muda si mrefu kusambaza nyama ya nguruwe mitaani. Kwa hiyo itaitwa Dr. Manguruwe Meat Supply. Ehe. Kwa hiyo hiyo kilikuu yeye ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 10. Tukasema sitakulipa shilingi milioni 30. Tunafanyaje basi? Tunaanza kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tunaanza kumuingizia fedha kila siku, kila siku, kila siku au kila mwezi. Ikifika kipindi hiyo miaka 3 tunaachana naye. Kwa hiyo tunakuwa pia tumerent to own. Mtu ametupatia fuso, tumemlipa ndani ya miaka 5, anapata fedha mara 5 ya fedha ambayo angeuza hiyo fuso sasa hivi. Mtu analeta bajaji, tunaitumia kubebea watu kutoka mjini kuja shambani, wawekezaji. Na mtu ambaye anakuja kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kuangalia mradi wetu akitumia SGR, tunamrudishia nauli yake. Sasa kuna mtu analeta Hiace, kuna mtu analeta hii Alphard na magari mengine na mengine mengine. Hata kama una Range Rover unaweza ukaileta, una Range Sport unaweza ukaleta. Sisi tunaithaminisha na tunakulipa mara 5 ya thamani yake, lakini ndani ya miaka 5.
Sasa dokta, labda pia niwakumbushe.
Ndio. Sijataja namba yangu kwanza.
Sawa, hapo utataja.
Yes, yes.
Labda tu niwakumbushe, hapa tulipo ni Dodoma. Je, kule Dar es Salaam na sehemu nyingine ofisi zipo?
Of course na ofisi Dar es Salaam, nyuma ya jengo la PSSF Tower ambao liko pale Sam Nujoma karibu na Mlimani City, kwenye mtaa ambao unaitwa Superstar karibu na Sinza Makaburini.
Okay.
Kuna ofisi pale inaitwa Kijiji cha Nguruwe Project.
Okay.
Lakini Dodoma tuko Dodoma Hoteli, Mwanza tuko Mwanza Hoteli, Arusha tuko Ngorongoro Tourism Center ghorofa ya pili. Kwa hiyo tumetapakaa nchi nzima na Mbeya tunaenda muda si mrefu, Iringa na maeneo mengine. Lakini kuwekeza, watu wa Marekani wamewekeza watu zaidi ya 10, Ujerumani watu 2, Kenya watu 30. Niseme tu Kenya watu wamechangamkia hii fursa sana sana. Zanzibar tuna watu kama 7. Dar es Salaam ndio titiri wa watu, kwa sababu Dar es Salaam watu wako busy na uwekezaji wetu ni lili, ni tunaita ni viable project.
Okay.
Ni mradi ambao unaonekana na unafanya kweli. Sisi tuna nguruwe ambao ni wanene, hakuna mtu ambaye anaweza. Ndio maana nisema naanzisha mashindano ya kunyanyua nguruwe challenge. Mtu akiweza kubeba nguruwe wetu, tunampatia huyo nguruwe. Nilimwita Mwarabu Fighter alikimbia, nimwambia aje mwezi wa sita anyanyue nguruwe akakimbia. Nilimwita Mandonga, nikamwita Twaha Kiduku, nimeita mabouncer mbalimbali waje wajaribu kunyanyua tu nguruwe, wote wamekimbia. Lakini mtu akitaka kupatana na mimi moja kwa moja, nampa namba yangu mimi ya simu ambayo iko hapa, namba ambayo iko hapa kwenye simu yangu hii ambayo niliuza tu nguruwe mmoja tu nikainunua hii simu inaitwa Ultra 24. Namba yangu ya simu ya WhatsApp, mtu inabidi atume picha na kila kitu chake alichonacho ili niingie ubia. Namba ni 0629300200. Kwenye swala la kuwa partner, hii sio kwamba naomba, ni mtu yeye akitaka awe partner, ila kuwekeza naomba watu waje wekeze ili mabanda yote hayo yajae nguruwe, yote tunayaona hayo yajae nguruwe. Na sasa hivi hapa bado vyumba 802 havijajaa, vimeshajaa vyumba 600, bado vyumba 802 ili vifike vyumba 1402 ambavyo tuko navyo. Hata vile vyumba ambavyo tumeweka sasa hivi wanalala watu, baadaye baadhi ya vyumba tutapunguza, tutaongeza nguruwe, lakini pia tunaendeleza ujenzi huko chini, lakini pia tunaendeleza ujenzi huko juu. Kwa hiyo kwa kifupi hapa itakuwa ni zaidi ya Mlimani City. Hapa itakuwa ni zaidi ya malls kubwa za Dar es Salaam, lakini pia itakuwa ni zaidi ya Dubai Mall.
Sawa sawa.
Kwa hiyo manake shamba la Dr. Manguruwe hapa litaenda kuwa zaidi ya Dubai Mall. Anasema kwamba Manara TV nawapa mitano tena.
Mitano tena ya kazi.
Mitano tena. Lakini niseme tu kwamba mimi kama mdau wa maendeleo ninasema hapa shambani nimepata maji kutoka serikalini, nimepata umeme kutoka serikalini, nimepata kibali kutoka serikalini. Kwa hiyo niseme Mama Samia Suluhu Hassan ambao ni daktari mwenzangu, ana PhD kama mimi, mimi nampatia hizi mitano tena.
Mitano tena.
Lakini pia mji wa Dodoma ninaona unaenda kuwa mji mzuri kuliko Dar es Salaam kwa sababu mabarabara ni mazuri, kuna SGR, airport za kisasa zinajengwa, mall za kisasa. Mimi mwenyewe najenga klabu hapa kubwa.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umesikia, huyu alikuwa ni Dr. Manguruwe ambaye tumepiga naye story. By the way, tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ajili ya kuona mradi huu ambao anauendesha. Wewe kama mdau wa Manara TV, mtazamaji pia wa Manara TV, endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu hapa utapata kila kitu. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa tunafanya tunaonekana poa kabisa. Mimi naitwa Jan Jiz, hii ni Manara TV. Manara TV, stream your world anytime.